Naam, shukran Roba. Naomba tuanze na suala hilo kuhusiana na athari ambazo zinashuhudiwa kwa sababu kukosekana kwa mvua, na naomba nianze na wewe Daktari Mwita. Wengi wanaomba sana kwamba mvua iweze kunyesha hivi karibuni. Je, itanyesha?
Shukran sana Mashirima, marahaba. Watazamaji, swala hili la ukame kweli limekithiri zaidi nchini Kenya, na si Kenya tu bali katika tuseme ukanda mzima wa Afrika Mashariki na pia bara nzima la Afrika. Na kusema kweli ni kwamba mvua ndiyo itanyesha, japo kulingana na ule utabiri ambao tuliubua pale mwanzoni mwa mwezi wa 9, tulisema kwamba mianzo ya mvua itakuwa imechelewa katika maeneo mengi nchini Kenya, na pia tukasema kwamba hata itakapoanza tunatarajia kwamba pia kile kikomo cha mvua hii ambayo ni ya ambayo tunaisubiria kwa sasa hivi ya vuli pia itakoma mapema. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi kwa sasa hivi.
Naam, kwa kawaida wakati kama huu mvua huwa inapatikana kwa kiasi gani, na kwa sasa hivi tunatarajia basi inapofika huo mwezi ujao tutapata ya kiasi gani?
Kwa kweli msimu huu wa vuli kwa maeneo mengi nchini Kenya na katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki ni kwamba huwa si mvua nyingi ikilinganishwa na msimu ule wa masika, yani Mechi hadi Mei. Na kwa hiyo matarajio yetu katika msimu huu wa vuli ni kwamba mvua itakuwa huwa ni viwango vya kadiri katika maeneo mengi, isipokuwa yale maeneo ambayo yako magharibi mwa nchi, hususan maeneo yaliyo nyanda za juu mashariki na magharibi mwa bonde la Ufa. Lakini hata hivyo maeneo haya mengine hasa yaliyo mashariki mwa nchi, kaskazini mashariki, kaskazini mwa nchi na pia hata kaskazini magharibi, maeneo yale kwa kweli huwa tunatarajia mvua, hata wakati mwingine huwa tunapata mvua ambayo ni chini ya milimita 50. Naam.
Naam, Gashon, kama World Vision mmezuru maeneo mbalimbali, hebu tueleze kiwango cha athari za ukame katika kaunti hizi ambazo zimetajwa kuwa 29 kama sijakosea.
Asante sana Mashirima. Kwa kweli yale ambayo tumeyaona yakionyeshwa huko Kilifi, ndivyo ilivyo katika hizo kaunti zote kame ambazo ukame umezidi makali yake. Na adhari ambazo tunaziona tunapozuru maeneo haya na kutangamana na wananchi ni kwamba viwango vya maji vimepungua sana katika mabawa, na hivyo basi imewafanya watu kutembea mwendo wa kilomita nyingi ili kuweza kuyafikia maji masafi ambayo yanafikia, na tena hayo maji ambayo wanayafikia hayafikii vile viwango vya usalama wa, ama viwango ambavyo vya usafi ya maji ambayo inatarajiwa. Kwa hivyo hilo ni adhari ya kwanza, na hii ni kwa wanadamu na pia kwa mifugo. Jambo la pili ni na muhimu zaidi ni kwamba chakula kimekuwa shida kubwa kwa jamii nyingi, na hasa watoto, akina mama wajawazito na wanaonyonyesha. Unapata kwamba jamii nyingi kuweza kupata riziki ya asubuhi, mchana na jioni kwao imekuwa kama ndoto. Jamii nyingi zikitoka, kila mtu anashinda vile ameshinda, labda apate chochote jioni. Kwa hivyo chakula kimekuwa shida kubwa na mzigo mkubwa kwa jamii nyingi.
Naam.
Na lingine la tatu ambalo pia ni muhimu ni kwamba athari hii kwa sababu ya ukosefu wa chakula imebidi watoto wengine wakose kuenda shule ipasavyo kwa sababu wamekosa karo, kwa sababu fedha zilizoko zimekuwa kwamba zimeenda kutafuta chakula, ama hasa wafugaji ambao wamehama, wengine wamehama na jamii zao wakaenda mahali ambapo hawezi wakafikia shule, na hivyo inabidi watoto ambao wanastahili kuwa wako shuleni hawako. Na la mwisho kabisa ni watoto ambao wanaonyesha ama tayari wameathirika na shida ya utapiamlo, ambayo madhara yake, kwa mfano kuduaa, ambayo kizungu wanaita stunting, madhara yake hayawezi yakarekebishika. Wakati mtoto ameduaa, hiyo ni janga ambalo limempata, litaishi maisha yake yote. Na pia hiyo inafanya mtoto kukua kwa akili ama development ya akili yake, kukua kwa akili zake kusiwe kama vile kungekuwa kama mtoto ambaye anapata lishe. Hayo ni machache tu, lakini bado kuna athari nyingine ambazo tunaweza tukajadiliana zaidi kuhusu yale tunayoona huko nyanjani.
Daktari Mwita, mara kwa mara kitengo cha utabiri wa hali ya hewa kimekuwa kikitoa tahadhari kwamba kuna mvua iliyokuwa inatarajiwa haitanyesha, ama kile kiwango kilichokuwa kinatarajiwa hakitakuwepo, ama kuna ukame unaokuja. Hizi tahadhari zote ambazo zimekuwa zikitolewa ni kwamba hazijatiliwa maanani ama zile hatua zilizochukuliwa ndio hazitoshi?
Kweli Mashirima, hilo ni swali nzuri sana. Kwanza kabisa niseme kwamba kuanzia mawio ya jua tuseme mashariki hadi machweo yake magharibi, sisi tunaibua tabiri za hali ya hewa. Ziwe ni za siku saa 24, ziwe ni za wiki, ziwe ni za mwezi au msimu ama hata zaidi. Hata pia huwa tunaibua huduma za utabiri wa hali ya hewa ambazo ni za muda ama ambazo ni za tuseme speciali, ambazo zimeombwa labda na sekta fulani ama wadau fulani. Lakini kile ambacho hatuna uhakika ni japo wote ambao wanategemea au tegemezi lao ni mvua kwamba wanavitumia ipasavyo, na hususan mdau mkuu ambaye ni serikali. Tuseme kwamba labda kuna ile mikakati ambayo serikali imeweka kwa njia mbili. Kwanza kuna ile mikakati ya muda mfupi, kuna pia ile mikakati ambayo ni ya dharura kama sasa hivi, na pia kuna ile mikakati ya muda mrefu na ambayo tunaipata kidogo labda haiji sana, make kile tunachokiona mara nyingi huwa ni tuseme ni mikakati ya muda mfupi na ile ya dharura. Kwa hiyo nitasema kwamba idara ya utabiri wa hali ya hewa tunajidhatiti saa 24 kutoa taarifa hizi ili zikaweza kuarifu ile mikakati ili tukaweza kuwa salama. Kwa hiyo labda msisitizo utakuwa kwamba tujue kwamba kuna mabadiliko ya hali ya hewa, kuna mabadiliko ya tabia nchi, na kwa hiyo ni lazima tujidhatiti wadau wote kuanzia jamii zote nchini kwenda kwenye tuseme mashirika mbalimbali yanayohudumia labda wananchi katika masuala haya na pia serikali, ili kwamba hili janga la njaa kwa mfano na pia hata makali mengine ya hali ya hewa tukaweza kuyadhibiti kikamilifu. Maana ukiangalia kwa historia ni mambo ambayo yanajirudia rudia. Na kwa hiyo sijui ni kana kwamba sisi hatujifunzi ama labda kidogo sijui inakuwaje. Naam.
Wakati ambapo unazungumzia mabadiliko ya tabia nchi na yale mambo ambayo binadamu wenyewe wamefanya kuleta hali hii, kwa mtazamo wako unadhani ni mambo ambayo yanaweza kurekebikika na yataweza kurekebikika kwa muda upi?
Kwa kweli ndiyo tuseme, siwezi nikatumia msamiati kurekebika, wala nitasema kwamba ni mambo ambayo yanaweza labda kudhibitika, kwamba tunaweza tukayadhibiti tukitumia mikakati maridhawa, tukitumia mikakati ambayo labda imefanyiziwa tuseme utafiti na ikaonekana kwamba katika maeneo mengine labda si Afrika tu bali duniani kwamba mikakati hii imetumika na kwamba ilikuwa imefaulu. Kwa hiyo kama kwamba imefaulu katika maeneo mengine walipokuwa labda wanaathirika na makali ya hali ya hewa ya kiwango hiki, basi hivi tukiyatumia hapa kwetu katika mazingira yetu huenda pia ikatufaa. Kwa hiyo nafikiria kwamba hiyo hali inawezekana. Na sina shaka kwamba tumekuwa tukiona kongamano mbalimbali ambazo zinaleta nchi za ulimwengu, nchi zote, karibia nchi zote za ulimwengu pamoja. Kama kongamano lile ambalo tulikuwa nalo mwisho kule Glasgow nchini Uskoti. Tuliona kwamba nchi zaidi ya 150, nafikiria 193, kwamba walikutana na maazimio ambayo waliyafikia ni kwamba mabadiliko ya hali ya hewa ni jambo ambalo linatisha usalama wa ulimwengu mzima, hususan usalama wa chakula usalama wa afya na usalama wa maji. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunafaa tuyatie msasa, yawe ni kama ule wimbo wetu huwa tunaoita wa taifa, tuyafanye siku baada ya siku ili tuweze kuangamiza hili janga na mengine.
Naam, na ningependa uongee zaidi kuhusiana na hili, lakini kwa sasa nataka kuwasikiza Wakenya kutoka kaunti ya Makueni. Michael Mutinda yuko katika eneo hilo. Mutinda, hujambo? Hebu tueleze viwango vya tabu ya ukame katika kaunti hiyo na hatua zilizochukuliwa.
Na Shirima Kapombe, ni kweli niko mjini Wote, viungani mwa mji wa Wote hapa kaunti ya Makueni, na ambapo kaunti ya Makueni imeweza kuorodheshwa kama mojawapo ya kaunti ambazo zimeweza kuathirika pakubwa sana na ukame, na ni kwamba kaunti ya Makueni kwa mujibu wa kamati maalum ambayo iliweza kubuniwa hivi majuzi kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti hii ya Makueni, ambapo inaongozwa na gavana wa kaunti ya Makueni, Gavana Mutula Kilonzo Junior, na vile vile kamishna wa kaunti hii ya Makueni Beverly Opwara, ni kwamba familia zaidi ya 60,000 ambapo ni watu kama 246,000 wameweza kuathirika na njaa kwenye kaunti ya Makueni, ikibainika kwamba watu hawa wako katika maeneo tofauti kama vile maeneo ya Kibwezi, maeneo ya Kathonzweni, maeneo ya Mukaa na vile vile Mbooni Mashariki ambako kuna ukame mwingi zaidi. Na ni kwamba wadi 15 pia zimeweza kuathirika pakubwa, na ni hali ambayo imeweza kutatiza pakubwa. Hata kamishena Beverly Opwara aliweza kusema kwamba tayari wanafunzi ama shule mbalimbali zimeanza kuathirika na wanafunzi wengine wameanza kukosa kwenda shuleni kwa sababu wamekosa chakula. Na ni kwamba tatizo kubwa zaidi ambalo pia linawahangaisha wakazi wa kaunti kando na chakula ni maji. Wenyeji wanalazimika kwenda hata zaidi ya kilomita 10 kupata maji, na maji yenyewe pia ni ya kung'ang'ania, ni maji ambayo si mengi. Wanafika pale wanasema wanatoka kama mwendo wa saa 10 hivi na wanarudi nyumbani saa 7. Wengine pia wanakosa yale maji. Kwa hivyo ni hali ilivyo. Nimekuja hapa katika huu ni mto ambao unapakana na mji wa Wote. Ni kuonyeshe tu kwa kama mpiga picha wangu atakuonyesha. Huu ni mji ambao wale watu ambao wako hapa wanategemea maji yake sana. Wamechimba visima chini kabisa kwenye mchanga kama unavyoona pale kwa mbali, wakijaribu kutafuta haya maji ambayo pia si salama, lakini hawana budi kwa sababu hii ndio tunaweza kusema ndicho chanzo cha maji pekee katika mji huu wa Wote, na hali hapa ina nafuu ikilinganishwa na maeneo mengine ya kaunti hii ya Makueni. Lakini nataka tuzungumze na mmoja ambaye yuko hapa pamoja nasi aweze kutuelezea hali iko vipi. Labda utaanza kwa jina alafu utatuelezea hali imekuwa vipi katika kusaka maji.
Kwa jina naitwa Joseph Mutua. Mimi nachota maji na punda. Sana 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 hapo mbeleni maji haikuwa na shida sana, lakini unajua mvua ikunyesha vizuri msimu uliopita. Sasa inatubidi sasa kuchimba visima vile mmeona, tunachimba tunaenda kama futi kama 10 hivi tupate hiyo maji. Na hapo awali tulikuwa tunachimba tu futi moja tu, na tulikuwa tunachota raundi kama 15 hivi, lakini sasa inabidi tuwe tunangojana kwa kisima yenye iko sawa, sababu ni moja ama mbili hivi, zile zingine ni chafu sana, ziko na chumvi nyingi. Hasa hasa watu wateja wetu wa wote wanga hawataki hiyo maji na chumvi, zenye hazina chumvi ni kidogo, ndio tunategemea na tuna kiu zote, tuna kiu kwa visima kama viwili hivi. Sasa inabidi raundi zenye tulikuwa tunaenda zipungue, tunachota kama 7, mwenye anachota nyingi ni 8 hivi. Kwa hivyo tuko na shida ya ukame. Hata tukiingilia mfano ya mifugo, unajua wengi wanakujanga kulisha hapa, hakuna chakula, hasa hasa maeneo ya kando ya mto, hata maji ya kukunywa hiyo hizo mifugo hata hakuna. Wengine wengi wanaathirika, wanabidi wanunue maji yetu tu waende wape mifugo yao. Kwa hivyo kuna shida mpande.
Kwa majina Robert vile.
Tunaomba radhi hapo, tumekuwa na matatizo ya mawasiliano na Mutinda, bila shaka atatueleza mengi tu kuhusiana na yale aliyosema mkazi huo wa kaunti ya Makueni. Gershon, kama unavyotazama hapo, Michael amesema kwamba watu takriban 200,000 wameathirika na njaa katika kaunti ya Makueni, na nadhani ni baadhi ya kaunti ambazo mmezuru na kuweka miradi ya kusaidia. Lakini watu wengi huwa wana hii taswira kuwa wale walioathirika zaidi ni mahali ambapo unaona mizoga ya wanyama. Ukienda katika maeneo kama Makueni, Kilifi na maeneo mengine ambapo hutakutana na mizoga lakini kuna shida ya njaa, mnachukua hatua gani? Mna assess vipi yale mahitaji ambayo yamewaathiri wale wenyeji?
Asante sana kwa hilo swali. Ni kweli Makueni ni baadhi ya zile kaunti ambazo shirika la World Vision pamoja na washikadau wengine tuko na, hasa katika hiyo eneo la Ukambani. Shirika la World Vision limepata ufadhili kutoka kwa serikali ya Marekani kupitia shirika lao ambalo linaita BHA, Bureau for Humanitarian Assistance. Na Makueni, Kitui ni baadhi ya maeneo ambayo yamelengwa. Na kama vile ulivyouliza, hapa hakuna mifugo ama mizoga ya mifugo kama vile tungeona pale kwa wafugaji. Na pia ukiangalia watu kama Makueni, ukifika tu ukipita pasipo kufanya udadisi wa ndani, unaweza kwa haraka kusema ya kwamba watu hawa hawana njaa, kwa sababu watu wale kwa kawaida yao wanavaa nadhifu, hawavai nguo za uchafu hata kama wamelala njaa. Watu wale wengi wao wamejenga nyumba wakiziezeka na mabati na matafwali. Kwa hivyo ukiangalia unaweza sema hawa watu ni kama hawana shida, lakini ukiangalia zile vigezo ambazo huangalia ili kutathmini afya hasa ya watoto, kwa sababu wakati wa janga kama huu watoto ndio hasa rahisi kujua hali ilivyo. Kwa mfano wa wiki iliyopita tukishirikiana na serikali ya ugatuzi ya Makueni, tulifanya huduma ya nyanjani ya afya, na huko watoto ambao walikuwa wanajitokeza huko karibu eneo la Kibwezi kushuka huko karibu na Mtito wa Ndei, ambapo pia wamepigwa sana na hali ya njaa, karibu 20% inaonyesha kwamba watoto wako katika hali mbaya ya kiafya. Na hiyo ni kuonyesha wazi kabisa watu wamepigika, kwa sababu zile wakati wote hizi tunaona watu wamepita 5%. Hiyo tayari inaonyesha kwamba mambo si mazuri. Sasa yakifika 20, basi hiyo ni kuonyesha kwamba hali ni mbaya sana. Labda mifugo zao hazijakufa kwa sababu wao hawaweki idadi kubwa sana ya mifugo, kwa sababu mifugo sio tegemeo lao kuu kwao cha kutega uchumi, wako na vitega uchumi vingine. Lakini ikiwa mtu anapiga mguu mosi, mguu pili, mguu tatu hadi kilomita 10 kupata maji machafu, kama yule tumemwona anachota maji kwa kisima ambayo ni kwanza ni hatari, anaweza kaanguka ndani mwenyewe na kisha arudi kilomita 10. Ni kusema kwamba kweli kwa masaa 12 tangia macheo ya jua hadi mawio ni kama zaidi ya nusu ya siku ameitumia kufanya shughuli moja, kubeba mtungi mmoja wa maji. Na je, wakati mama ametumia masaa 6, masaa 7 kutafuta maji peke yake, hajatafuta chakula, hajakipika, na ako mjamzito ama ako na mtoto mdogo, hiyo inamaanisha nini? Kwa hivyo ni vizuri tunapofanya utathmini tuangalie maeneo yote ya ukame, kwa sababu maeneo ya Makueni pia yameathirishwa kati ya zile kaunti 25 ambazo ni kaunti kame. Yeah.
Naam. Na wakati ambapo mnafanya utathmini huu, kitu cha kwanza ambacho ama hatua ya kwanza mnayochukua ni ipi? Ni kubeba tu unga na maharagwe na nini na nini na kupeleka, ama kuna hatua fulani ambazo mnachukua kabla ya kumpatia huyu mtu chakula?
Kulingana na taratibu za kusaidia walio wahitaji, Ni kwamba msaada unafaa kupewanwa kulingana na mahitaji, si kupewa tu kiholela. Naam, baada ya kila msimu katika taifa la Kenya huwa kunafanywa utathmini ambao unaongozwa na serikali pamoja na washikadau wengine kuangalia baada ya kila msimu, je, mvua ilikuwa ya kutosha? Watu walipata chakula cha kutosha? Ama kama hawakupata chakula cha kutosha, basi ni athari gani zinatokana na hizo? Kwa hivyo tunaposema ya kwamba tunapeleka misaada, tunapeleka misaada ambayo itaweza kukutana na mahitaji ambayo yaliweko. Kwa mfano sasa hivi tunalenga sana kupea watu fedha ili kununua chakula. Na kwa nini serikali na washikadau wengine wamesema ya kwamba watu wapewe fedha badala ya kupewa chakula kama vile ilivyokuwa zamani? Ni kwa sababu katika soko zetu tayari ukiwa uko na fedha mikononi unaweza enda sokoni ukajinunulia kile chakula ambacho ungepeta, kwa sababu bado soko ziko zinafanya kazi. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo. Unaangalia, je, chakula kiko sokoni? Ukipatia watu sokoni wanaweza kupata hiyo chakula. La pili pia tunaangalia watu watatembea muda gani kupata huo msaada ambao wanastahili kuupata. Kwa sasa hivi kwa mfano tumeona ya kwamba tukiangalia yale mahitaji yalivyo, ukimpangalia huyu mama na mtoto wake, mama kwanza atajishughulisha kutafuta chakula kuliko kutembea kilomita 5 kwenda kwa mfano kwa kliniki chake. Ndio maana tunafanya huduma za nyanjani, kupeleka huduma ya afya karibu na hawa kina mama na watoto, kwa sababu kwa sasa hilo silo jambo la muhimu zaidi kwa kupeleka mtoto kliniki, ni kujitafutia chakula. Kwa hivyo kwa ufupi ni kusema kwamba msaada unapeanwa kulingana na mahitaji yanayojitokeza.
Naam, bila shaka, na kwa sababu tumezungumzia maeneo ambayo ukienda utapata mifugo ambao wamefariki ama mizoga yao na unajua kwamba hapo kweli kuna tatizo. Hebu tuelekeze macho katika kaunti ya